Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema lengo kuu la serikali ya awamu ya 8 ni kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya michezo kwa kujenga viwanja vya kisasa ili kuibua vipaji na kufundisha wataalamu wa michezo mbalimbali. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua kiwanja cha kisasa cha michezo kilichopo Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ameeleza kuwa awamu ya kwanza ya ujenzi wa viwanja vya michezo imevuka ilani ya CCM 2020-2025 kwa kiasi kikubwa kwa ujenzi wa viwanja vya mikoa na wilaya. Rais Dr. Mwinyi amesema miundombinu bora ya michezo ndio chachu muhimu ya kuibua vipaji vya vijana na serikali imejizatiti kukabiliana na changamoto zote za kimichezo ikiwemo soka na michezo mengine katika ngazi za kikanda na kimataifa. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa nchi imejivunia kuimarika kwa miundombinu ya kisasa ya michezo.
Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, moja ya azma ya serikali ya awamu ya 8 ni kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya michezo kwa kujenga miundombinu ya kisasa ya michezo mbalimbali na kufundisha wataalamu wa michezo ili kuibua vipaji na kuibua viwango vya michezo hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ni jambo la faraja kuona kuwa katika kipindi cha kwanza tu cha serikali ya awamu ya 8 utekelezaji wa miradi ya michezo umevuka malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayoisha. Kwa hakika miundombinu mizuri yenye vigezo ndiyo chachu ya mafanikio katika michezo. Miundombinu bora hupelekea kuonekana vipaji, kuvitambua na baadaye kuendelezwa kitaalamu. Kupitia michezo, afya za vijana hupata kuimarika, utamaduni wa kupenda michezo hujengwa na pia hupelekea vijana kuachana na vishawishi vya kujiunga na makundi maovu. Ndugu wananchi, ndugu wanamichezo, mabibi na mabwana, serikali imejizatiti katika kukabiliana na changamoto zinazoikumba sekta ya michezo Zanzibar ili tuweze kufanya vizuri katika michezo yote ikiwemo soka na mengine katika ngazi ya kikanda na kimataifa. Kwa sasa tunajivunia hatua tuliyofikia katika sekta ya michezo kwa kuimarika miundombinu ya kisasa ya michezo.
Ameeleza kuwa Zanzibar imebahatika kuwa mwenyeji ya michuano ya CHAN iliyomalizika hivi karibuni na inatarajiwa kuwa mwenyeji wa AFCON mwaka 2027. Hivyo maandalizi mazuri yanahitajika na serikali imejipanga kujenga viwanja vipya vyenye hadhi. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa vipaji vinavyoandaliwa ni kuiwezesha nchi kupata fursa ya kushiriki mashindano ya kikanda na kimataifa na kufikia utamaduni wa michezo na kuvutia wageni kutoka nje pamoja na michezo ya kuzalisha ajira kwa vijana. Amesema serikali itaendelea kutoa fursa kwa makundi yote ikiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kushiriki michezo katika mazingira rafiki na yenye usalama zaidi. Amebainisha kuwa serikali inafahamu changamoto zinazokumba makundi hayo pale wanapopata kushiriki michezo kwa kukosekana kwa mazingira rafiki, umbali wa kufuata viwanja vya michezo na udhalilishaji kwa wanawake, hali inayosababisha makundi hayo kukosa michezo. Hivyo viwanja vinavyojengwa sasa vitamaliza changamoto hizo na makundi hayo kushiriki michezo. Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa uongozi wa Wizara ya Michezo, mashirikisho, taasisi za michezo, wadau wa vyama vya michezo kuifanya michezo kuwa jumuishi na shirikishi na nyenzo za kuhimizana amani na utulivu wa nchi.
Ikumbuke kwamba nchi yetu imepata fursa ya kuwa mwenyeji katika mashindano makubwa ya Afrika yakiwemo mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika hivi karibuni na mashindano ya AFCON yanatarajiwa kuchezwa mwaka 2027. Mashindano haya makubwa ya Afrika yanahitaji maandalizi ya kuwa na miundombinu yenye hadhi na viwango vinavyokubalika kimataifa. Katika kufikia dhamira hiyo na kuimarisha miundombinu ya michezo hapa nchini, tumefanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani na uwanja wa Mau Unguja na Gombani kule Pemba. Hivi sasa tayari tunajenga uwanja mpya utakaobeba mashabiki 21,000 Kizimkazi mkoa wa Kusini, na uwanja mpya utakaobeba mashabiki 31,000 katika eneo la Fumba mjini Magharibi. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa viwanja 17 Katika kila wilaya na kila mkoa Unguja na Pemba. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, serikali ina dhamira ya kuhakikisha viwanja vya michezo mbalimbali vinajengwa katika maeneo yote Unguja na Pemba ili kila aina ya kipaji kiweze kupata fursa ya kuonekana, kukuzwa na kuendelezwa. Kwa sasa michezo mingi inachezwa katika maeneo machache hususan mjini. Ni wazi kwamba vipaji vinapatikana katika kila sehemu ya nchi. Ndio sababu tumeamua kwa makusudi kujenga miundombinu ya michezo yenye hadhi ya kisasa katika mikoa na wilaya zote Unguja na Pemba. Serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika michezo yote ya kisasa na ya asili ikiwemo michezo ya draft, bao, karata, mchezo wa ng'ombe, mchezo wa baskeli na resi za ngalawa. Michezo hii hufanywa katika mashindano mbalimbali na pia hushirikishwa katika maadhimisho ya kitaifa na kimataifa ikiwemo matamasha ya utamaduni, utalii na maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa lengo la kurithisha vizazi vyetu, kutoa burudani na kuenzi na kudumisha utamaduni wetu. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, imani yangu ni kwamba vipaji hivi tunavyovijenga vitakuwa ni chachu na hamasa ya kuwepo kwa mashindano ya michezo mbalimbali katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa, ili nchi yetu izidi kupata fursa ya kufikia utalii wa michezo kwa kuvutia wageni kutoka nje na vile vile michezo iweze kuzalisha ajira kwa vijana wetu. Serikali itaendelea kutoa fursa kwa makundi yote ikiwemo watoto, vijana, wanafunzi, wanawake na watu wenye ulemavu kushiriki katika michezo mbalimbali katika mazingira rafiki na yenye usalama zaidi. Tunafahamu changamoto zinazokumba makundi hayo niliyoyataja yanapotaka kushiriki michezo kama vile udhalilishaji, masafa marefu ya kufuata viwanja na miundombinu isiyowezeshi kwa wachezaji wenye mahitaji maalumu na wanawake. Hali hii hupelekea makundi hayo kutoshiriki michezo. Viwanja tunavyovijenga sasa vimezingatia kwa kiasi kikubwa utatuzi wa changamoto hizo, hivyo makundi yote hayo niliyoyataja yataweza kucheza kwa uhuru na usalama. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, natumia fursa hii kutoa wito kwa uongozi wa wizara, taasisi za michezo, mashirikisho ya michezo yote, vyama, vilabu na wadau wa michezo kuifanya michezo kuwa ni shirikishi na jumuishi kwa wananchi wa Zanzibar. Sambamba na hilo, waifanye michezo kuwa ni sehemu ya kuhimizana amani, umoja na upendo miongoni mwa Wazanzibari wote. Tuyaendeleze mashindano ya michezo yakiwemo mashindano ya Muungano kwa ile michezo ambayo tayari imeanzishwa, na tuanze sasa kwa ile michezo ambayo haijaanza kwenye mashindano ya Muungano. Aidha, tuendelee kushiriki katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA, mashindano ya Yamle Yamle na mashindano ya ligi zote kwa michezo yote inayochezwa hapa Zanzibar. Hakika mashindano hayo kwa ujumla huibua vipaji vingi vya michezo. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuipongeza Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Aidha, natoa shukrani zangu kwa wakandarasi wa kampuni ya Reform Sport ya Uturuki kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendelea kuifanya katika kujenga miundombinu hii ya kisasa na yenye hadhi na haiba ya kupendeza. Nimekuja hapa Kitope baada ya muda mrefu kidogo, lakini kwa mambo niliyoyaona kwa kweli eneo limeanza kupendeza, barabara ya lami imeshaanza kutengenezwa, alimradi mambo ni mazuri. Wale wasioona ndio basi tena hawaoni.
Utawaonyesha.
Tutaendelea Kuwaombea dua.
Naye Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo amesema kuwa viwanja hivyo jumla vipo 17 na kiwanja cha mpira cha miguu na viwanja vidogo vidogo huko Kitope ambacho kina sehemu ya kubadilishia nguo, sehemu ya kupakia gari pamoja na sehemu ya kuswalia, na hivi karibuni kunatarajiwa kiwanja cha mpira chenye hadhi katika kijiji cha Pangatupu.
Kwamba leo tuko katika ufunguzi wa uwanja wetu huu wa Kitope. Viwanja hivi jumla yake ni 17 na viko katika namna mbalimbali, type 1, 2 na 3. Uwanja wetu wa leo ni type 3 ambao ni uwanja wa wilaya. Kama unavyoonekana, uwanja huu una maeneo ya kubadilishia nguo, maeneo ya ofisi za mameneja wa viwanja hivi vya wilaya, maeneo ya parking pamoja na eneo la kufanyia ibada. Mheshimiwa Rais, viwanja hivi vinajumuisha mchezo wa mpira wa miguu pamoja na michezo midogo midogo kama ulivyojionea na maelezo ya kina tayari mshauri elekezi wetu ameshakupatia, ambaye ni AMQ Consultant Company Limited. Mheshimiwa Rais, leo tupo Kitope, muda si mrefu tunataka tukaungurumishe upepo pale Migombani Prison. Mko tayari? Lakini Maisara, Mheshimiwa Rais, umeshatuzindulia na viwanja vingine vinakuja. Amani Complex tayari tunautumia, na ndugu Kirobo ameeleza wazi mashindano ya kitaifa na kimataifa yanachezwa, sio hadithi kwamba tutakuja kucheza, yanachezwa. Maanake rais wetu anapozungumza vitu anamaanisha, anafanya kwa vitendo, hafanyi usanii usanii, na ndio maana yeye anakabidhiwa ilani na atakuja kuralisha kwenu siku ikifika. Hatuzungumzi mambo ya kusadikika, unazungumza kitu chenye kufikirika, sijui mguu supu, sijui nani. Sisi tuko kwenye ukweli. Dokta Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais, ninachotaka nikuhakikishie, unalo jeshi imara, unalo jeshi thabiti kabisa la kukusindikiza kuanzia siku umechukua fomu mpaka siku unakwenda kutangaza. Kwa hiyo katika eneo hili la michezo tutahakikisha kwamba tunaendelea kusikiliza maelekezo yako, miongozo yako na kuhakikisha kwamba vijana wetu hawapati tabu. Na tunataka tukuhakikishie vijana wetu watafaidika, sio Kitope tu. Kuna uwanja Pangatupu unakuja, huo ni type 2, sio mchezo. Uwanja huo unafanana na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, uwanja wa Kihalat, uwanja wa Kihensamboi unakuja Pangatupu. Dr. Mwinyi.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ndugu Matar Zahor Masud ameeleza kuwa wananchi wa mkoa huo wanatoa shukrani nyingi kwa mambo mengi ambayo wamefanya katika uongozi wa awamu ya 8.
Mkoa wetu wa Kaskazini unaendelea kufaidi juhudi na kazi unazozifanya za kuimarisha usalama na amani, na sisi tunataka kukuahidi hatuna kuchafua amani iliyopo, kwa sababu ni suala la kufika tarehe 29 Oktoba tukapiga kura na kura hizo zikaenda kwako, maana wewe ndio unayetunza, wewe ndio unaohubiri na wewe ndio unaendeleza amani. Niwaambie sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini, watakuja wengi huku, watasema mengi, lakini juzi nilisema kijini na leo nataka kurudia. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini, sumu haijaribiwi. Unaweza ukajaribu jambo lolote, lakini sio sumu. Hakuna sumu feki, ukila itakuua. Nataka niwaambie, tumeshaona chakula kilicho sahihi tukile, sumu tuachane nayo, itakwenda kutupotezea maisha. Tunayehitaji ni mtu wa kuja kusukuma maendeleo yetu, na Mheshimiwa Rais kazi hii amefanya kwa kasi kubwa. Ameshatuahidi miaka 5 inayokuja kazi itakayofanyika ni kubwa zaidi kuliko mitano hii. Sidhani kama kuna mwingine ambaye atakuwa na ahadi lakini na mipango yenye kutekelezeka. Niwaombe sana chonde chonde, kampeni hazijafika na sitaki kupiga kampeni, lakini hatuna chaguo jingine zaidi ya Dr. Mwinyi. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kiwanja hichi cha michezo. Hapa palikuwa kitope, zilikuwa tope tupu, lakini sasa umegeuza Kitope imekuwa Ulaya. Kitope oye! Kwa hiyo umetuimarishia miundombinu hii ya michezo, kwa hivyo sasa umetuhakikishia suala la uchumi, suala la uimara wa viungo vyetu, lakini pia kupunguza stress. Tunajua baada ya harakati nyingi za mahangaiko ya mchana kutwa tutapata nafasi ya kuja kucheza michezo mbalimbali kwa mujibu wa michezo, hivyo na vipaji vitaongezeka. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ulituahidi viwanja hivi lakini umevijenga. Umesema kabla hujamaliza miaka yako mitano basi uje utukabidhi, na sisi tumepokea, tukuahidi tutavisimamia, tutavilinda kuhakikisha kuwa vinatumika vizuri.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.